Sasa watu wakaanza kuoleka, wakaondoka, wakaondoka hivyo hivyo mpaka tukabaki wachache.
So, juu mimi siku nimetaja kuolewa na kuoa. Sasa unajua wewe ndio umetaja, si ndio? Hiyo wewe kwenye microphone. Sasa wewe uko kwa wale ambao walibaki ama uko kwa wenye walienda?
Haina maana hiyo, tufuate kumuuliza.
Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you. How's life when you are young as a pastor's kid, baby?
Kusema kweli ilikuwa ni muda ambao tulikuwa tunapitia changamoto nyingi. Maanake nyumbani tuko wengi, maisha ya umasikini, maisha ya chini sana. Lakini kuna kitu ambacho mamangu alinisaidia, alikuwa na imani ambayo hata mimi mwenyewe sikuelewa, nashindwa kuelewa. Kwa hivyo nikaamua kumuiga, na hakuna siku nishamuona mamangu amemtegemea Mungu akamwacha. Na ndiposa nikasema hata mimi nitakapokuwa mtu mzima nitamshuhudia huyu Mungu na nitazidi kusimama katika pengo. Maanake nimemwona kando na changamoto, kando na hali ngumu, nilimuona mamangu akisimama kwenye imani. Yaani unaangalia hata hakuna chakula, hakuna nini, lakini alivyokuwa na imani ambayo ilitikisa milima na ikasimamisha vitu, hata mimi nikasema nitamshuhudia huyu Mungu na nitamtumikia katika maisha yangu yote.
Wow.
Naam.
Hey. Yaani ukisikia tu hiyo tu introduction peke yake inaonyesha she's a gospel minister, not an artist. That's why sijamuita artist. She's a minister. Na utakuwa unaombea by the way watu hapo. Unajua kuna watu wanatazama, you'll pray for them mahitaji yao, si ndio? Wow, that is so beautiful. Nataka sasa mtazamaji tuende sasa turudi kwa another pastor's kid ambaye first born pia yeye. Huyu ni last, turudi kwa first. Tuone sasa maisha yake koje. Haya, mtumishi, weka microphone hapa tuende kazi. Sasa wewe wewe ni hiyo shule ni inaitwa aje Mongo?
Inaitwa Mugumoini.
Mugumo. Mugumo lazima kama Mugumo tree alafu Mugumo ine, si ndio? Ndani ya Mugumo.
Yeah.
Kwa hivyo ndani ya Mugumo. Maisha ilikuwaje bro kuwa mtoto wa mchungaji first born? Unajua si mchezo.
Pia mimi kama vile Eve amesema, nikizaliwa hakukuwa kuzuri sana kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanaishi Mombasa, walipatania kule ya.
Mombasa.
So pasta wao walikuwa wanaitwa vile mimi naitwa Mike Wright. So Mike Wright ni jina ambao walinipatia sababu pasta wao alikuwa mzungu.
Oh.
Yeah, so wakati baada ya kuoana, yule mchungaji akawatuma Thika kuwa wachungaji. Kwa hivyo unaona ile harakati ya kuwa wageni Thika, hakuna kazi, kitu umekuja kufanya ni huduma tu. Kwa hivyo haikuwa hali rahisi, lakini vile tu tulikuwa tunakuwa, mambo yakaanza tu kuwa mazuri
Ukiwa pale Thika.
tukiwa tu hapa Thika.
Wow, Mike Wright. Ndio nilikuwa nashangaa hiyo jina bana, Mike Wright. Alafu ni jina moja. Mike, comma, Wright, lakini wametoa comma. Beautiful maze. Your future is bright. Haya, unajua inakaa kitu kingine smart hapa kama hii kamera, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nyinyi, kwa hivyo maisha yenu haikuanza ati oh, kanisa ilikuwa kubwa so ulikuwa una enjoy tithe ya mzazi ukikusomea shule kubwa kubwa. Ukaamua tu kwenda Mugumoini.
In fact, Mugumoini ni public school.
Public school. Kwa hivyo you are not private hata kama ulikuwa mtoto wa bishop.
Yeah. Ah, no. Yeah.
Wow. Yesu ni Bwana.
Yeah.
Now, tukuja kwa another firstborn also. Nimewaambia kwamba she's also a pastor's kid. Kwanza tuanze na birthday. Ati daddy birthday yake ni lini utamwimbia hapa saa hii? Hauwezi kuanza kumwimbia hewani na ana watch.
Dad's birthday was yesterday.
Yes.
Mm.
Wow. Niliona umeweka picha zake pale Instagram na umecheka. Mbona unacheka?
I am so embarrassed. I don't.
You are not embarrassed because uliweka mtandaoni. I mentioned that because ulikuwa umeweka Instagram.
Yeah.
Yes.
Yes.
What is his name? Na umwimbie birthday hapo.
His name is Boniface Amani, Pastor Boniface Amani.
Which church?
Winners Chapel.
Ya wapi?
Right now, ako Winners Chapel Mumias.
Mumias.
Yes.
Ah.
Yeah.
Ah. Kunywa juice kwanza. Ngoja kwanza.
Yeah.
Kunywa juice kwanza. Huwezi taja Mumias na bila kutaja kitu tamu. Kunywa kitu tamu.
Oh my God.
Mumias guy nyumbani.
Mm.
Tuendelee.
Mm-hmm. So Mumias.
Jesus is Lord. Oko Mumias kwetu.
Yes. Yes.
Na umemwimbia birthday hapo. No, tumsaidie, hatuwezi fanya hivi. Mtu wa Mumias na ai Please naomba tuimbe birthday tu tafadhali. Because everyone is a musician, tafadhali shika microphone. Mic right. Na mtumishi tafadhali. Ah, anzisha tukufuate. Tunaimbia nani kwanza? The name ile utachagua. The two names.
Amani.
Amani.
Yes.
Okay, twende kazi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Twende.
Happy birthday, dear Pastor.
Birthday dear. Pastor.
Amani.
Wewe hao wageni wanaogopa. Itabidi hivi, itabidi wewe na tunataka kuimba vizuri sasa.
Tutaharibu, ungemwacha yeye aimbe maanake tunaharibu sisi.
Hatuwezi haribu. Tunaingia pastor sisi. Garage huwezi haribu kitu. Tunaenda twende kazi. Mimi naimba bass, wewe unaimba soprano, wewe unaimba soprano.
Eh?
Wewe utaimba tena.
Okay, yeah.
Tena sawa?
Sawa.
Haya, hivi twende kazi. Haya, twende tunaimba wote. Haya, twende.
Happy birthday
Happy birthday
Day to you.
to you.
Happy
Happy birthday
happy
birthday.
to you. Happy birthday,
happy
Birthday, dear Pastor.
dear Pastor. Happy birthday to you.
happy birthday. Happy birthday mchungaji Amani, ukiwa pale Mumias nyumbani. Kwanza kule ukali kabisa kwa pili yako mchungaji. Tithe tutatuma.
Kabisa.
Wow, beautiful.
Yeah.
How does it feel kukuwa na pastor? Venye ulimsifu kweli? Hiyo ni amazing. What are some of the things that makes you I mean, makes you praise your dad so much? Unajua si rahisi mtu hapraise baba yake hivyo.
My dad is not just a dad. He is our friend, our very best friend.
Wait, what is he?
I call him my first love because in honest truth, whenever, for example, I'm dating, it's not that I'm looking for my dad.
That is an example ama ni ukweli?
It's the truth. It's an example. It's a fact I'm stating.
Okay. Unafanya Devi anaanza kunini ule mtazamaji. Yes.
It's not that I'm looking for my dad in every man. However, he set the pace, he set the bar.
The pace.
And so for that, he's treated us like royalty, honesty.
Wow.
So I really can't have anything less what my dad has treated us like, less what my dad has been to us. And I'm not just talking about finances and all that. I'm talking about all round. He's a mentor. He's a friend. He's a dad. He's a big brother. He's an advisor. And so much. Like in my dad, you can find literally anything and everything. If my man or husband can't be that.
Ai. Hata mimi sijacheka.
Yeah. So that is why I talk about my dad the way I do.
Wow. Wow.
Yeah.
Na pia sitaki kusema ni comedian, lakini ni mtu anapenda maisha yani ya Yesu. Yes, lakini ulisema is a comedian. So mi nimerudia tu venye umesema.
He is.
Lakini hata picha nilikuwa nimeweka yenyewe ni comedian. Wow.
Yeah.
Now let's come back to Eve, eh? Eve, sasa wewe unajua ulisema ulilelewa maisha chini. I want that ile experience ya how was your relationship with the big siblings? Unajua ni last born, si ndio? Hawa wakubwa. Hiyo ndio nataka kwanza watu wajue. Unajua si jokes, juu last born na hao wakubwa wanasumbuanga sana kadogo.
Jambo la kushangaza ni kwamba ndugu zangu walinifunza, they really protected me. Kwa hivyo hawakukubali niende katika njia ambazo si za Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu nawasifia siku ya leo, maanake mamangu siku zote alikuwa anasafiri, anarudi kidogo, anasafiri, labda ameenda kongamano, ataketi huko wiki mbili tatu.
Wow.
Kwa hivyo nilikuwa nabaki nyumbani na ndugu zangu.
Wow.
Kwa hivyo walinilea vizuri na nashukuru Mungu. Nilifunzwa kupika nilikuwa mdogo sana, nilikuwa nasonga sima vizuri, sima kubwa.
Wajua kupika? Eh.
Hata siku nyingine nilikuwa naenda kwenye sehemu fulani, nikasema mimi upande wa sima mniachie. Sasa walikuwa wanasema sasa sufuria hii kubwa utaiweza?
Sima.
Kwa hivyo mimi kazi ngumu nimeifanya, nimefanya kila kitu.
Ayaya.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ndugu zangu walinilea vizuri.
Yes. Wow.
Naam.
Wow. Ah. Unajua ukitaja tu sima. Alafu na unajua kuna mchungaji Amani ako kule Mumias. Na nini uto Mumias? Unajua na feel ni kama na feel kuendelea tu kufanya show vizuri sana. Now before turudi tena hiyo side nyingine. Unajua kuwa last born na kuwa mtoto wa mchungaji, hao watoto wengine wote wa also wao pia walikuwa pia Kimaombi walikuwa na kusupport ama mlikuwa mnaomba pamoja ama ilikuwa namna gani unajua? Especially mkianza.
Nyumbani kwetu kulikuwa na asubuhi, kulikuwa na ushirika na jioni. Kwa hivyo tukiamka asubuhi tunakusanyika kwa pamoja, neno kwa kifupi, alafu tunaomba kila mtu kwenye sehemu yake ya kufanya kazi. Kwa hivyo kuomba tuko tunaomba kwa pamoja. Lakini kafika mahali sasa watu wakaanza kuoleka, wakaondoka, wakaondoka, hivyo hivyo mpaka tukabaki wachache.
Hey.
Kwa hivyo kuomba tuko tukiomba kwa pamoja kila asubuhi na jioni.
Oh. Wow. So, juu mimi siku nimetaja kuolewa na kuoa. Sasa unajua wewe ndio umetaja, si ndio? Hiyo wewe kwenye microphone. Sasa wewe uko kwa wale ambao walibaki ama uko kwa wenye walienda?
Haina maana hiyo. Tupate kumuuliza huyu.
Huyu ndio ubaya wa kuwa na celebrity. Ai, hatakangi kusema lakini Yesu ni Bwana. Tutakuombea, Yesu ni Bwana. Mtumishi ako hapa. Haya, nataka turudi kwa the mchungaji ambaye ako hapa, Mike Wright. Mimi nimependa hiyo Lelei. Lelei ndio inakaa rahisi, inakaa Kikenya. Hii Mike Wright inakaa English English. Na mimi ni mtu wa Kakamega, sasa mtu wa Chima, sasa unajua jina ni ngumu sana. Now, twende kazi hapo kwa when you were growing up as a firstborn among only two, between only two siblings maze. Ilikuwanga aje sasa hapo?
Well, kwanza vile umesema kwa siblings, kuna at some point ilikuwa tu kama normal wale watu wengine, living alone kwamba parents are pastors. Of course kuna kuanga na ile feeling, unajua mimi na sister yangu tuna gap.
Gap kubwa.
Gap kubwa. Kwa hivyo so kuna ile nilikuwa nimezoea kugrow peke yangu, unaona? Sasa amekuja, una feel ni kama attention iko kwake, unaona?
Songesha microphone hapa watu hawajasikia.
Una feel hiyo attention ni kama
Ati nimeenda kwanza ni msichana.
ni msichana, unaona?
Aja aja aja, baba na yeye.
Baba naye, babangu alikuwa yule mtu ambaye nafurahia vile alinilea, kwa sababu hata nikiwa mdogo my dad would expect kwamba mimi nifanye vitu kama mtu mzima, yani alinilea in such environment. Angenipata nifanye nacheza tu na watoto wengine, maybe niko na kagari ka waya vibuyu nini, aniambie, "Hey, wewe sio wa hiyo kiwango, eh?
Wewe umepita.
Wewe umepita." Yani sasa mimi niligrow nikiona kuna vile niko ni kama niko tofauti na watu wengine. Sasa unakuta hata wakati yule sister alikam, attention ya babangu ilikuwa kwake sana.
Wow.
So mimi nilikuwa rafiki sana ya mamangu, lakini babangu tulikuwa tunaongea.
Na yeye
In fact yeye kwa mawaidha ni yeye tulikuwa free na yeye kabisa, because saa hii ako late, lakini ni yeye tulikuwa na yeye free kabisa hata kumliko mam.
Oh.
Lakini sasa yeye alikuanga tu, wewe uko hivi, wewe uko, it's like yani amenieka ile mentality ya kujiona kama niko special, kuna vitu sifai kufanya, unaelewa?
Like other kids.
Exactly.
Ninakupata.
So unakuta hata saa zingine unaitisha kitu unaambiwa, "Bwana, wacha tuletee Viki, wewe unaelewa."
Viki ndio nani sasa in this school?
Unaelewa? Sasa Viki ndio ule sister yangu anaitwa Victoria.
Victoria.
Yeah.
Wow.
So nimegrow na hiyo feeling. Nimegrow na hiyo feeling, unakuta hata nikienda place ambao kuna watu maybe tuko tu watoto tunafanana, tunatoshana, ungeninyima kitu singesikia vibaya, sababu nimezoea kuambiwa namna gani, wewe uko sawa.
Wacha wengine wacheze kama wao. Hey!
Unaelewa?
Your father was great, man.
Sasa hiyo ndio environment nimegrow nayo. Kule kanisani kila mtu kuna vile tu anaona, yani watu wanakuona kuna vitu hufai kufanya, kuna vitu hawafai kuongea ukiwa. Yeah, nimegrow tu kwa environment kama hiyo.
Wow.
Yeah.
Hey! Lakini napenda venye uko very honest. Na attention is shifted to Vicky. Ay, hapo shida. Hello there. My name is Mihona Kenyanized and thank you for choosing to watch my content. Kindly subscribe, leave a comment, share, and God will bless you.